Ebana, star wa muziki nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla Nasibu Abdul maarufu kama Diamond Platnumz amekutana na kuzungumza na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, kwa urefu zaidi Tanzania Revenue Authority, na kupewa elimu mbalimbali kuhusiana na masuala ya kodi. Ikumbukwe tu siku kadhaa zilizopita msanii Diamond Platnumz kwenye interview ambayo amefanya alizungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na TRA, swala ambalo likazua mjadala huko mitandaoni na watu wakimtaka Diamond bana alipe kodi, aache janja janja, na mashabiki wengine wa mitandao pia wamekuwa wanachangia maoni yao kuhusiana na hichi kilichotokea kati ya Diamond na TRA. So baada ya kukutana na TRA, Diamond ameshare ujumbe huu kupitia peji yake ya Instagram kuhusiana na kile alichojifunza na elimu aliyopewa mbalimbali kuhusiana na masuala ya kodi. Hapa na nukuu kile ambacho amekiandika Diamond, elimu aliyopewa dhidi ya TRA. Siku ya jana nilipata wasaa mzuri wa kuhudhuria makao makuu ya TRA kuzungumza nao na kupata elimu mbalimbali juu ya kodi. Kikao kilienda vyema na nikapewa elimu mbalimbali ambazo zitaongeza ustawi bora wa kampuni na biashara zetu, lakini pia namna sahihi ya kuendelea kuchangia pato la taifa. Kipekee ni mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutupa serikali sikivu, lakini pia ni mshukuru Waziri wa Fedha na Mipango Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, Kamishna Mkuu wa TRA Alfayo Kidata kwa kuendelea kuwa mstari wa mbele kwenye kuhakikisha kwamba TRA inaendelea kuwa mlezi bora kwenye ustawi wa biashara na wafanyabiashara kwa ujumla. So Diamond na TRA sasa hivi mambo freshi, hakuna tena maneno maneno ya hapa na pale, na mwenyewe ameweka wazi kwamba kuna elimu mbalimbali amepata au amejifunza kama ambavyo alikuwa labda hajui kuhusiana na swala zima la TRA na kodi na vitu kama hivyo. Wewe una comment gani kuhusiana na hichi ambacho amekiandika Diamond Platnumz? Issue ni simple, achia comment yako hapo chini kupitia YouTube ya East Africa Radio na East Africa TV.